Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Na mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Tumejadili masuala mengi zaidi kuhusu filamu, changamoto ambazo zipo na sababu kuu ya kuvunjika kwa vikundi ama makundi ya uigizaji katika mitaa tofauti tofauti. Tukaweza kudadavua pakubwa zaidi kuhusu mahusiano, kikiwa ni chanzo cha mambo mengi zaidi kuweza kufanyika katika maeneo yale. Karibu katika awamu ya pili.
Asante, asante.
Yes, natumai uko sawa kabisa.
Ah, mimi niko sawa.
Yes. Katika safari ya uigizaji, kwa kawaida waigizaji huigiza, mtu anaweza kuigiza filamu kama 4, 5, na baada ya kuigiza filamu hizi nyingi, kuna jina analipata kutokana na filamu moja, na hili jina basi linakuwa jina lake. Kwa mfano, mwigizaji kama Yasmin Said aliigiza katika Maria na hilo jina Maria likamvaa. Kuna mwigizaji mwingine namsahau jina lake lenyewe, kama atakuwa anaitwa Johari, sijafahamu jina lake lenyewe, lakini namfahamu Sultan kwa jina lake, akabebwa kwa sababu ya filamu ya Sultan. Kuna mwigizaji kama kina Dennis Humphrey alipendwa kwa uigizaji wake kwa sababu ya jina Kaka. Nawe umeigiza katika filamu yote ama kuna jina lolote la kisanaa ambalo umeweza kulikumbatia na ukawa unalitumia katika safari yako ya kisanaa?
Kwenye filamu zote ambazo tumeigiza sisi, mi nafahamika kama Ajiwa Stanz.
Naam, Ajiwa Stanz.
Ajiwa Stanz ni jina la usanii
Na ndilo jina ambalo unalitumia katika mitandao yako ya kijamii.
na yes.
Mbona Ajiwa Stanz?
Ajiwa Stanz limetokana na accent yangu kutoka shuleni.
Naam. Naam.
Vile nilivyokuambia kwamba mimi nilikuwa nimeonekana kwamba ninaigiza kutoka utotoni.
Naam.
Nilipofika sekondari, kuna ule mchezo unafikiria, unaona vijana wanafanya kwamba uko hapa alafu msichana mmoja anakuja, unasema mi niachie mimi, unaona?
Naam.
So baada ya kusema niachie, mi nilikuwa nasema niajie, unaona?
Yes. Ulikuwa na lafudhi, ulikuwa na changamoto za kimatamshi.
Yes. Ehe, hiyo time.
Naam.
So nikiona jamaa ameenda kwa ule msichana, nasema achiwa hiyo, achiwa hiyo, unaona?
Oh, Ajiwa.
Eh, ajiwa hiyo.
Oh, sasa hiyo Ajiwa ukapatiwa jina.
So ikawa sasa ni jina langu. So hata nikifanya hesabu pale ubaoni, yani wanafunzi wenzangu walikuwa wanasema ajiwa hiyo, yani unaona?
Naam. Yeah. Yaani yes.
So ikawa ni jina langu ya mi nilipenda.
Okay. Naam, ulilikumbatia, ulilichukulia positive yani.
Yes, ya kwa sababu nilijulikana hivyo, hata langu halisi likawa limesahulika.
Okay. Naam. Umefanya mambo ya kisanaa katika maeneo mangapi nikizungumzia majimbo? Nafahamu umeishi Likoni na umeishi Kwale. Na ukiweka katika mizani uigizaji wa Kwale na uigizaji wa eneo hili, je, ni kipi ambacho unajifunza?
Okay, kwanza niseme kwamba haya majimbo yote matatu, nikisema Kisii Town, nikisema Likoni na nikisema Kwale, hapa kote nimefanya, lakini katika huu uigizaji wangu kwa sana nimeupata hapa hivi Kwale.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Kwale ndio nimepata umaarufu zaidi ya majimbo yote.
Naam. Yes.
Hapa hivi nimepata kutangamana na viongozi zaidi kutokana na ile movie ambayo tumetoa inaitwa Cheche.
Naam, naam. Yes.
Pia makundi mengi sana ambayo tumekuja pamoja na kushirikiana. Nimepata kusifiwa zaidi.
Naam.
Yeah.
Okay. Pengine dhamira yenu kuu katika uga ama katika buswati la swala zima la uigizaji ni lipi? Kwa mfano, watu wanaweza kuwa na kundi la uigizaji waseme pengine, kwa mfano kipindi cha Talanta na Sanaa lengo lake pengine ni kuhakikisha kuwa tunapatia fursa wasanii. Lengo lingine pengine ni kuhakikisha kuwa tunakuwa sauti ya msanii, tunapaza sauti ya msanii, tunakuwa sikio la msanii, tunamsikiza msanii kisha tunazungumza kwa niaba ya msanii. Pengine lengo lenu kuu kama Nyota Arts ni lipi hasa katika jamii?
Lengo letu kutoka mwanzo lilikuwa kwamba tuinue talanta kutoka kwa mashule pamoja na streets.
Naam. Naam. Okay.
So kuanzia hapo tukishazileta pamoja, tutafungua shule ambayo inakuwa inaleta watu wengi kwa pamoja ili kuwafundisha.
Yes. Naam, naam.
Kitu kingine ni kwamba Tukiwa tumeboresha hayo yote, tutakuwa tunaenda county to county ili kuangalia zile talanta ambazo ziko pale, ndio tuweze kuzileta pamoja.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Mbali na kupeana fursa, sasa hivi tunatambua kuwa ni swala ambalo tutakubaliana kuwa mtandao wa YouTube ni mtandao unaopendwa sana na watengenezaji maudhui wengi sana, nikizungumzia content creators. Utapata ni mtandao ambao licha ya kupendwa ni mtandao ambao pia uko chini sana, tukizungumzia masuala ya kufikia kiwango ambacho unaweza kumlipa msanii. Na tunapoingia katika sanaa siku zote mimi wanasema kuwa ni bora zaidi tunatengeneza sanaa ambayo kwa njia moja ama nyingine inageuka inakuwa ajira kwa msanii. Nyota Arts wana mikakati ipi ama kuna kipi ambacho wanakifanya ili kuhakikisha kuwa msanii anakuwa katika sehemu bora zaidi ya kupata kipato japo kidogo? Je, kwa lugha ya kimombo tunasema have you exposed them to opportunities ambazo watakuwa na uwezo wa kupata income from those opportunities?
Unajua katika hizi mitandao zetu ambazo tumewekewa kwamba tuwe tukiweka vitu zetu ndizo ziweze kuonekana mbele.
Naam. Naam.
Sio rahisi kuja kufanikiwa kutoka kwa mitandao peke yake.
Naam.
Ndio maana tunaenda nje, ndio maana tunatembea, tunaangalia mahali kuna opportunities tunafanya.
Naam.
So kuna shows zenye zinatolewa na government, kuna shows zenye zinatolewa na mashirika mbalimbali.
Mhm. Naam.
So hapo hivyo unapata kujiunga na unaendelea mbele. So tuliona kwamba hiyo itakuwa ni opportunity nzuri hata kufikia ile fedha ambayo imewekwa kwa ajili ya wasanii ya county.
Naam.
So tumekuwa tukijituma, ndio maana tumekuja pamoja kwa vikundi vingi na kujulikana zaidi na county government officials, ndio tuweze kupata ule mgao.
Mhm. Mhm. Yes. Okay.
So far kuna vitu ambazo tumefanya ndio tukapata hiyo fursa ama tumekula, ndio maana nasema sanaa inalipa.
Mhm. Yes.
Katika patch yetu inasema sanaa ni kazi, so lazima tufanye kazi ndio tupate hiyo pesa, unaona.
Naam. Mhm. Naam.
So katika huu uigizaji wetu
Naam.
tumeigiza mbele ya government officials na tukalipwa kwa sababu ya kufanya vile, na kuna vitu ambazo hizi information zenye tumefanya, pia tumefrontier kufanya usafi kwenye county na pia kutangamana na wale wengine ambao wako na lengo kama letu, yeah.
Yes. Naam. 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 Okay, nataka pia tuweze kuangalia, kuna kijana pengine anaangalia pale nje ama binti ama mtu mwenye talanta ako pale nje anatazama, lakini yeye anahisi kuwa mimi siwezi kuigiza, naweza kuimba. Mimi siwezi kuimba, siwezi kuigiza, naweza kuchora. Mimi pengine ni mwanasarakasi, mimi ni mwandishi pengine wa script ama hadithi zile. Huyu naye mnamweka katika nafasi gani katika kundi la Nyota?
Kwa sasa Nyota Arts
Yes.
inasimamia vitengo vitatu kwa sasa.
Naam.
Kitengo cha uigizaji na kitengo cha nyimbo na kitengo cha unenguaji, yani dancing.
Mhm. Naam. Naam. Yes.
So ikiwa kuna mmoja ambaye ana feel kwamba ataweza dance, ataweza nengua, ataweza kuja kwenye kikundi, huwa sisi tuna nurture, yani tunafundisha, tunakuza yani, unaona.
Naam. Mhm. Nakuza.
So akija hata kama hajaifanya vile na ako na intention, huwa tunamkuza polepole mpaka anakuwa perfect.
Mhm. Mhm.
So hiyo ndio kazi yetu ya kukuza vipaji kutoka chini mpaka mahali zinafaa kuwa.
Mwaka unakamilika na mwaka unakamilika kwa kasi zaidi, na kwa kawaida watu huketi chini na kuweka mikakati na kuzungumza kuwa tumefanya 1 2 3 na sasa tunaelekea kufanya 1 2 3. Nyinyi kama Nyota Arts, mwaka unapoendelea kukamilika, mtazamaji pale nje, shabiki pale nje wa talanta na sanaa na shabiki wa Nyota Arts atarajie nini wakati ambapo mnaenda kufunga buswati la mwaka? Je, mna mikakati ya kufanya kazi nyingine yoyote? Mna mikakati ya kufanya nini hasa kwa shabiki?
Okay, mimi nitaweza sema kwamba shabiki atarajie mengi.
Naam.
Kwa sababu tuko na wasanii ambao wameandaa nyimbo.
Mhm.
Kuna wasanii wameandaa nyimbo na pia kuna wasanii ambao wako na wale wanenguaji wale.
Yes. Naam, naam, naam.
Kuna tournament wanangojewa kuenda huu mwezi wa 12 pale Mombasani, Na hiyo ndio njia ya kupata kipato.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sasa tuko na movie ambayo ni ya weekly episode ambayo tumeianza sasa, tunaanza kuiachilia next week, inaitwa Yatima.
Naam. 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 Naam.
Na kuna movie ambayo tunanuia kuipeleka kwenye media, ambayo kwa sasa tunasubiria wale ambao watakuja kuishoot wanatoka Nairobi.
Naam.
So tunawasubiria kwa hamu kwa sababu walisema hii wiki huenda wakafika. Kama hawatafika hii wiki, basi wataleta vyombo alafu next week wataanza kazi.
Naam. Okay.
So tunatarajia mengi kuanzia hapo.
Niruhusu niweze kuzungumza na mtazamaji kisha tuendelee. Mpenzi mtazamaji, basi tunakujia moja kwa moja kutoka Simbi Africa. Simbi Africa ni moja kati ya duka ambalo linahusika pakubwa na nguo za mitindo aina ya Kiafrika ili kuweza kuikuza asili ya Kiafrika. Ni mahali ambapo ukifika unaweza kupatiwa huduma ambazo wewe mwenyewe utasalia ukitabasamu, nguo zinazouzwa kwa bei nafuu, mabegi na viatu pamoja na nguo tofauti tofauti, kwa sababu hata kwa mkao tulioketi, vitu unavyoviona, bidhaa unazoziona hapa zipo kwa hisani ya Simbi Africa. Hata mavazi niliyovaa yako hapa kwa hisani ya Simbi Africa Limited Collection. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tumeweza kukuandalia wewe mtazamaji, kwa njia moja ama nyingine, ukapate kunufaika kwayo ama nayo. Ni duka ambalo linapatikana hapa Ukunda Gate Mall katika building ambayo hapo ndani ipo Ukunda Naivas, na juu katika ghorofa ya kwanza ni mkabala tu wa duka lile la Safaricom, duka la mawasiliano la Safaricom. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tunayajadili, na ukiangalia katika set utaona niko naye Ajiwa Trend,
Ajiwa Stanz.
Ajiwa Stanz kunradhi, ambaye tunasemezana mawili matatu katika kuhakikisha kuwa kuna mengi zaidi ambayo tunajadili hapa na tunazungumzia sanaa kwa marefu na mapana ili kupata mwafaka thabiti kuhusu mambo ambayo yanazidi kufanyika. Najua kuna vitu vingine ambavyo nataka tuweze kuvijadili kwa kumalizia malizia katika falsafa nzima ya kuweza kutambua ama kuchambua sanaa ambayo ipo. Pengine ni changamoto zipi ambazo mmezipitia? Ni kipi ambacho kinawafanya kufikia sasa pengine msiwe katika kiwango ambacho mnafaa kuwa, msiwe katika kiwango ambacho mmekuwa mkitazamia kuwa? Changamoto kutoka kwa ndani ya kikundi, nje ya kikundi, wahusika, changamoto ni zipi?
Nafaa ujue kwamba kukaa kwenye kikundi sio rahisi.
Naam. Yes.
Unajua wale ni watu wazima na wamejileta wenyewe.
Naam.
So ukimuudhi kidogo anatoka tena mwenyewe.
Kweli.
So inabidi utumie hekima kukaa naye.
Naam.
So changamoto ni kwamba vile tulivyosema kutoka mwanzo kwamba mapenzi yanatesa vikundi vingi.
Naam, naam.
So tumepata changamoto kama hiyo, lakini hatutingisiki kwa sababu tunaelewa sisi.
Naam. Naam.
Lakini sasa huwa tunakuwa na upungufu wa watu kwa sababu ile katiba inasema kwamba haturuhusu vile. So ikitokea katiba yenyewe ina isolate.
Naam, naam.
So unapata tuko wachache. Hata tukitaka sasa kuanza movie yenyewe kwamba tunaanza kuigiza, tunapata tuko less. Hatufiki wale watu ambao walikuwa wanatarajiwa kushoot ile movie.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza.
Yes.
Ya pili, tunapata changamoto sana na locations.
Naam.
Locations pia pande hii ya Kwale huwa ni changamoto kidogo kwa sababu zile ambazo zinatakikana kulingana na zile movie ambao mnataka asiwezi kuwa siku zote ni pamoja, kwa sababu ile level yake ina mahali pa kuingia.
Naam. Naam.
So saa zingine unaenda mahali unatarajia kwamba hapa itaweza kuwa hivi, unaambiwa hapa hatuwezi.
Okay.
Unaenda kwingine, ukiangalia wanasema hapa huwezi.
Naam.
So mpaka mwisho unaishia kuishutia mahali wewe mwenyewe ulikuwa hautaki.
Okay.
Yeah, so ni changamoto nyingine. Yeah.
Na pengine ushauri wako kwa msanii ambaye anakuwa pale nje, na pia utuelezee kwa ndani ya miaka 2 ijayo unaiona Nyota Arts ikiwa wapi hasa?
Nimwambie msanii kwamba wewe ni star.
Naam.
Wewe ni kile ambacho unafikiria utakuwa.
Naam.
Ukikumpatia hili swala la uigizaji ama sanaa yoyote ile, kile ambacho kiko ndani yako, kwa kweli utafanikiwa, kwa sababu ni Mungu alikiweka ndani yako na atakikuza.
Naam. Naam. Yes. Okay.
Unaona? So mi nasema kwamba hata kama itachukua muda gani, muda wake utafika.
Kwa sababu wengine anaenda kama miaka 2, miaka 3, anasema the farther that I've gone, I'm exhausted.
Okay.
So I have to pull down.
Yes.
Ambapo wengi wanaanguka kwa sababu hiyo, unaona?
Naam.
So yule ambaye ananitazama kwa sasa atie bidii na kitu cha kwanza kabisa amtangulize Mungu.
Naam.
Yeah.
Okay, pengine niseme shukran sana kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi cha Talanta na Sanaa. We are not taking this for granted, eh?
Asante sana. Okay.
Tuseme shukran sana kwa kuweza kuhakikisha kuwa unaitikia mwito.
Asante.
Pengine nimkumbushe mtazamaji, haitakuwa mwisho wa kuwa na mijadala kama hii, ikiwa ikizingatiwa sasa hivi tumeweza kuingia katika season 2 ya kipindi cha Talanta na Sanaa.
Yes.
Kwa hiyo karibu sana, ujihisi uko nyumbani. Lakini kabla utoke, mwelekezi wangu anafaa niambie nimesalia na dakika ngapi, kwa sababu dakika zangu 3 zinanitosha kabisa. Leo ni moja kati ya wiki nzuri zaidi kwa mtazamaji wetu, kwa sababu mara nyingi utapata kuwa katika set zetu ama katika vipindi tofauti tofauti tunapatiwa credit sana watu ambao tunakuwa mbele ya kamera. Lakini leo I want to do something different. Unasikia pia naongea Kizungu? Niko vizuri. Pia naongea Kiingereza. So ina maana kuwa nataka kufanya kitu tofauti sana.
Yeah.
Rema, uko poa? Letea bagi yangu hapo. Warda, nimpatie nilete bagi yangu. Hiyo bagi yangu niletee venye iko hapo. Naitaka.
Nibebe mimi kulete.
Ah, sitaki wewe. Nilete wewe. Unataka kuileta wewe? Ah, nileteni. Dakika 3.
Andala si alikuwa na vitu na nini?
Ah, si wewe, rudi huko. Rudi wewe, rudi huko. Wewe. Rudi huko. Nyinyi pigeni kura mniletee bagi yangu. Mnamalizia dakika zangu.
Mpeleke.
Aya, sawa. Niletee bagi yangu. Niletee bagi yangu. Wewe unataka kuni nani nani? Haya, goodbye. You can go back. Okay, mpenzi mtazamaji, leo ni moja kati ya siku ambayo tunasherehekea birthday ya my DOP. So tuko na kitu kidogo kwa ajili yake hapa. I hope atakuja hapa ajidai na sisi. Yes. DOP anajijua. Hamza, you can come and let the camera roll, you come here. Yes. So leo ni birthday. So kuna opportunity ya ku nani na sisi. I hope bedroom imekuwa accommodate.
Yes.
So karibu sana, na wale ambao wako nyuma ya kamera pia mnakaribishwa.
Nakaribisha.
Angalia, njoo kulia ice cream huku. Kama kulia ice cream yako huku.
Unaalikwa.
Waalikwa njoo. Mazee, ukikataa kuja hapa nyuma ya kamera ulike ulike uli uli keki. Sawa.
Nitakataa kwenye huu.
Aha, thank you very much.
Mhm.
Now this is our whatever, our team. So Hamza, welcome. This is your Hamza, welcome. Ah, keki mbona kubwa? Hey. Hii kitu inafunguliwaje? Ngoja. Mambo kufanya na wasichana haya.
Na huko kwa.
Mtaimba ama? Ah. Akipo hivi.
Toa tu hivi, toa hivi, toa hivi.
Naam kweli.
Hii. Yeah.
Ndalo mpezeni kununulia mtu zawadi. Mbona eh.
Ah, sio kununulia mtu zawadi. Niulize nilipeza lini kula keki. Niulize nilipeza lini kula nini? Keki. Ah, wewe wewe wewe. Oh.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains. Our audience.